Yes, bwana, dakika 90 zimeweza kutamatika na tumeweza kumjua mbabe ni nani. Tupo hapa kwa ajili ya uchambuzi, kuweza kuchambua matukio mbalimbali ambayo yamejitokeza hasa katika mchezo wa leo ambao umewakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Namungo, ambapo matukio mengi yametokea, lakini pia tunafahamu Simba imetoka katika kipigo kizito cha watani, lakini imerudi kwa comeback. Nipo na my brother from another mother, David Pasco FRIJI BOVU, alongside with boy, young boy, Ben Talented, Ben TV Media. Tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bwana, ucheni unajua. Ucheni wenyewe umekaa.
Kaka, kuna wakati ukiwa wanakuambia ukiwa unazo tumia. Tumia bana, tumia, hujui kesho. Kwa hiyo tumia. Kwa hiyo mimi leo nimeamua kupoa, kula cherry silver fulani, kula kitu cha white kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya mpira, na tuongelee mambo mengine, tuongelee mapenzi, tuongelee mpira ndugu yangu. Karibu sana.
Moja ya kitu ambacho nataka tuanze kwanza, tuwajuze wadau. Wanasema Simba sawa, sio mkali jangwani, ila Simba mkali katika misitu bwana. Leo ameibuka na ushindi bwana Simba Sports Club, alama zake tatu, magoli yake matatu, pia murua kabisa, anaendelea kufanya vizuri. Kwa kauli yako moja nakumbuka katika interview baada ya mpira kumalizika, ukasema kwamba Simba sio mbovu, ila ilikutana na Yanga ambayo ni bora zaidi.
Yes, sure. Yaani Simba sio mbovu na Simba wanaweza wakompiti ubingwa, lakini walikutana na Yanga ambayo ni imara zaidi, Yanga ambayo ni timu iliyoshiba kweli kweli, timu ambayo imeshikana, lakini pia na maamuzi ambayo hayakuwa zaidi pia upande wao. Lakini Simba hii haijabadilisha chochote kwa sababu intensity yao ya ligi tangu walivyoanza haijabadilika, na nimeanza kushangazwa zaidi na Fadlu kwa sababu ameanza kukubali maneno yetu kwamba kufanya rotation, kwa sababu mwanzo alikuwa anatumia sana wachezaji wake na akagundua kwamba anapokuwa anatumia wachezaji wake wale alafu anakutana na mechi back to back hizi, kwa maana kila baada ya siku tatu kuna mechi, kwa maana unacheza leo alafu unapata siku moja kwa ajili ya kufanya recovery, kwa maana kwamba kuweka utimamu wa mwili au kurejesha mwili wako sawa, alafu unapata siku moja ya mazoezi kuelekea kwenye mechi. Hali inakuwa mbaya zaidi kama utakuwa na aina ya wachezaji wale wale, kwa maana kama first 11 yako ndio ile hautaki kuipangua, alafu unacheza mechi mfululizo, inaweza ikakusumbua sana. Lakini kwa sababu amegundua kwamba wachezaji alionao bench pia ni mtaji wa kutosha, ameanza kuwatumia kwa sasa. Tunaona wachezaji wengi hawajatumika. Mfano mechi ya juzi Simba anacheza na Prisons, hajatumika Jean Charles Ahoua, hajatumika Debora Fernandes Mavambo. Leo umeona pia wameanzia bench Jean Charles Ahoua, Debora Fernandes Mavambo pamoja na Leonel Christian Ateba. Yaani key players watatu wa Simba leo hawajaanza, lakini pamoja na Zimbwe Mohamed Hussein Tshabalala. Yaani hao ni wachezaji wanne ambao wanacheza kwenye first 11 kwa ubora mkubwa sana wa Simba, lakini imagine hawajacheza, wameanzia bench na bado Simba kaanza kupata matokeo katika dakika za mapema zaidi. Hii ni ishara kwamba Simba wametengeneza timu msimu huu na wana timu ya kukompiti kipindi chochote kile, kipindi cha jua, kipindi cha mvua, kipindi cha shida, wanaweza kupata kikosi ambacho kinaweza kikawapa matokeo the same na wale ambao wanapata nafasi ya kuanza kwenye first 11. Ukija sasa kwenye rotation iliyofanyika, rotation imemlipa zaidi Fadlu kwa upande wa wachezaji kama Augustine Okejepha ambaye to me leo kama sio yeye Shomari Kapombe kuwa na ubora mkubwa kufunga goli pamoja na kuwa na work rate kubwa sana uwanjani, Augustine Okejepha ulikuwa unampa man of the match. Amekata sana mirija, unaona anapanda juu, ana overlap, anashuka, yani anakuwa kama mchezaji fulani dynamic uwanjani. Dynamic ni mchezaji anayebadilika badilika kama kinyonga. Utamwona namba 6, utamwona namba 8, utamwona namba 9, utamwona namba 10, utamwona kama beki ya kushoto au beki ya kulia. Kwa hiyo amecover distance kubwa sana uwanjani, kwa maana amemwaga sana jasho leo. So ukimwangalia na Shomari Kapombe leo amenyumbulika sana, ana accelerate kweli kweli, ana overlap, anapanda, anashuka, anapiga cross, anaenda anafunga pia. So unaangalia ukiweka kwenye mzani unampata Shomari Kapombe ambaye amefunga goli, lakini pia amefanya kazi kubwa uwanjani, ana deserve kuwa man of the match. Lakini ukiangalia Okejepha anaendelea kumpa sasa maswali kocha Fadlu Davids kwamba Yusuf Kagoma yeye ndo alikuwa ameshaanza kumwamini na kumpa nafasi, lakini anaumia. Okay, anavyoumia mchezaji fulani muhimu, nani ambaye anakuja kuchukua nafasi na kuweza kufanya vizuri katika nafasi hiyo? Kwa maana sasa unaona Kagoma yuko nje, Okejepha anakuja ndani na anafanya vizuri kwenye mechi, anaonyesha ubora mkubwa. Angalia maeneo ambayo amecheza leo, mtu kama Valentin Nouma. Nouma kuna watu wanasema yes, bado ni mzito, bado hajaanza kuonyesha chezo zake. Kuna watu wengine wanasema kwamba Zimbwe ataendelea kudumu kwenye hiyo nafasi ya Valentin Nouma. Lakini mimi nawaambia kitu kimoja, huu mpira sio kama baiskeli, kwa maana ukijua umejua, au kama pikipiki ukijua umejua. Huu mpira una ni process. Mpira unapokuwa unapata nafasi kubwa sana kukaa kwenye mbao, kwa maana benchi linaua sana.
Na benchi linaumiza sana kwa mchezaji ambaye ndo kwanza anapambania nafasi na Zimbwe ambaye ni mkongwe. Kwangu mimi bado Noma anaonyesha kabisa na indicators za kuwa fullback wa kushoto mzuri. Anaonyesha kabisa ni aina ya fullback wa kisasa. Ana uwezo wa kupanda juu. Kinachokosekana kwake sasa hivi ni kupiga zile cross za uhakika, lakini pia kurudi haraka kwenye nafasi yake. Kwa hiyo akipewa mechi mfululizo, akipewa mechi back to back, anaweza akawa msaada mkubwa sana kwa Simba. Na leo Simba sasa rotation imewalipa kwa sababu Ladack Chasambi leo amecheza pale juu, nimemwona Awesu Awesu, Mutale nimemwona amecheza, nimemwona pia Mukwala amecheza. Sasa kuna kitu ambacho watu wengi hawajakiona kwa jicho langu mimi la kiutaalamu. Simba wanacheza pira la Raja Casablanca.
Simba huyu huyu. Tuongee tu ukweli, huyu huyu au mwingine?
Simba huyu anacheza pira la Raja Casablanca.
Simba ambaye anawalalamikia waamuzi.
Yes, wanaolalamika waamuzi ni watu wa nje, sio timu ya, sio Simba, wachezaji.
Simba wazee.
Simba wazee na walioko nje ndio wanaolalamika, lakini wachezaji wao bado intensity yao na kasi yao ndio ile ile.
Simba wanataka kwa maligi.
Na watu siku hizi wanakupiga sana kwenye comment kule, wanakuambia unanichonganisha na maswali yako, lakini mwisho wa siku namaanisha kitu kimoja cha msingi, inabidi uchukue hii kitu, itakusaidia mbele ya safari.
Mimi na wewe.
Kama umetumwa
Simba hii ya wazee kwani bila Raja?
kuja kuni crash katika vitu ambavyo naviongea, tutakuwa tunakosana hapa. Next time utakuwa tupige story hapa.
Sosi.
Sawa, unataka interview utaki?
Sosi wa.
Basi ninachotaka kumaanisha ni kwamba Simba wanacheza pira la Raja Casablanca.
Lipoje hilo?
Uliza sasa swali, kwa nini wanasema pira la Raja Casablanca?
Lipoje hilo?
Pira la Raja Casablanca, Raja ushawahi kuwashuhudia wewe? Yaani Raja na Wydad ushawahi kuwaona wanavyocheza? Mpira wa Morocco ushawahi kuangalia wewe?
Nimeshuhudia kabisa.
Sana au kidogo tu? Okay, mpira wa Raja ukoje? Nikikuuliza wewe.
Waarabu mpira lao tunafahamu.
Likoje?
Unataka nielezee?
Likoje?
Unataka nielezee?
Si unalijua likoje?
Sasa hiyo inachukua nafasi yako.
Pira lile pira la Raja ni pira fulani ambayo niangalie, usichati bwana.
Hii sio nafasi yako.
Naongea vitu vizito sasa hivi.
Tunaangalia muda. Sasa tuna wakati.
Pira la Raja Casablanca ni pira fulani ambalo la high pressing with high intensity. Unajua nikiwa naongea vitu vizito sasa hivi utakiwa kuangalia pembeni, utakiwa uangalie vitu ambavyo naviongea, vitu navitoa ni vitu vizito muda huu. Yaani pira lile la Raja Casablanca ni high pressing with high intensity.
Hai.
Asante sana. Composure ya hali ya juu, determination ya hali ya juu. Na sio kila timu inaweza ikafanya hiyo high pressing. Unajaribu kuangalia ligi hii, timu ziko nyingi zinacheza mpira, lakini high pressing timu nyingi zinafanyaga taratibu. Yaani zinakuchoma sindano ya ganzi, utaratibu ndio waje kufanyia high pressing baadaye. Simba hii inakufanyia high pressing dakika 15 za kwanza, alafu huko mbele watacheza mpira wao. Ndo Raja Casablanca. Sasa umenipata?
Hiyo nimekupata na tuliona kabisa mpira wa dhidi ya Yanga.
Umeona? Sasa umenipata, nimekuja kwako vizuri eh?
Umekuja.
Nachomaanisha mimi ni pira fulani ambalo hata Raja Casablanca wakiwa wanacheza. Unajua huyu ni kocha Fadlu ametokea Raja pale Casablanca. Amefionza pira la wale jamaa Orlando Pirates na la Raja Casablanca. Akivicombine inakuwa ni pira fulani ambalo inaitwa tiki-taka style. Tiki-taka style kwa maana watu wanachukua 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 wamefika. Na hiyo lazima mchezaji awe na determination, awe na uwezo wa kuwa na energy au nishati ya kutosha. Nikisema energy kuna watu hawaelewi. Lazima useme nishati, lazima wachezaji wawe na nishati ya kutosha, lakini pia lazima wawe na flexibility kwa maana unyumbulifu. Sasa wachezaji wenye umri mdogo ambao wameshiba mazoezi kwa maana wamepata fitness ya hali ya juu, wana uwezo wa kucheza hilo pira la Raja Casablanca. Kwa maana dakika 15 za kwanza kocha mpango mkakati wake anacheza mfumo wa 4-2-3-1. Kwa maana wakiwa wana mpira wanaenda kwa huo umbo, wakipoteza wanageuka wanacheza 4-4-2 diamond, kwa maana sasa wanaenda kukaba wote ili kutengeneza njia ya kupeleka mipira mbele. Sasa leo Namungo maskini ya Mungu hawajajua pira la Raja Casablanca linakuwa ni pira la namna gani, wakaingia kwenye mfumo vwa vwa wakataka kuanza kupishana pira la Raja Casablanca, na wao wakaanza kutanua. Hassan Kabunda pamoja na Jacob Masao, unajua naongea kwa sababu nilikuwa uwanjani bwana kabisa.
Na unaelezea vizuri kabisa.
Kule Hassan Kabunda, huku Jacob Masawe. Alafu pale kati hawana namba 9 pase. Walikuwa na namba 9 ya uongo ambaye walimweka Pius Charles Buswita. Hasa Buswita yuko pale mbele peke yake ananing'inia. Frank Domayo Chumvi alikuwa pale chini. Sasa unaangalia wakataka na wao wamuonyeshe Simba kwamba wanaweza akapishana. Kumbe waliingia kwenye mtego mbaya sana. Simba leo wanakarabwa pamoja na Che Malone Fondoh. Che Malone anapanda juu kama nine forward. Huku anamwacha Karabwa, Shamo pamoja na Okejepha. Alafu huku juu wote wamepanda. Kapombe juu kule na Valentine Oma yuko kule juu.
Yaani kule unampata Che Malone Fondoh, alafu hapa kuna Mutale, kuna Mukwala, kuna Chasambi, kuna Awesu. Yaani ukija kuangalia haraka haraka watu wanakuja ni kama vile sungusungu. Ukifanya makosa, ndio maana naambiwa fanya fujo uone. Sungusungu ukifanya makosa huwa anakuja mmoja alafu ghafla watu wamekuzingira wote. Bup. Kwa hiyo Simba anacheza pia aina ya pira la sungusungu. Wanakuzingira wote alafu wanakuzuzua. Wakishakutoa tu fahamu ndo wanakufunga goli. Leo Mukwala ile pale alikuwa ametoa chance, tunaona Yan Chalea akafanya balaa zito, lakini angalia Shomari Kapombe, ilikuwa ni mpira unapigwa unarudi, kipa anapangua afu unarudi anaweka mpira kambani, si ndio? Ile ni umezuzuliwa akili, yani ushike kipi unashindwa kudata. Kwa hiyo kwangu mimi kocha Fadlu ameintroduce huo mfumo wake wa pira la Raja Casablanca bila wao watu wenyewe wa Simba kuujua, lakini leo tunawaambia kabisa aina ya Simba mpira wanaocheza ni pira fulani la Raja Casablanca tiki-taka style, lakini pira fulani sungusungu. Kwa maana dakika 15 za kwanza tunakulegeza. Yaani wanakulegeza magoti. Wakishakulegeza sasa ndo wanaanza kukushindilia. Sasa mbaya zaidi akute timu ambayo ni legelege, unapigwa dakika 5. Kama unakumbuka Yanga alikosokosa dakika 5. Sijui unanielewa vizuri? Picha umeanza kuipata?
Vizuri.
Leo.
Yanga gani kwanza tunazungumzia?
Leo. Leo.
Yanga hii au
Naongea sasa hivi vitu vizito sasa, vitu vimepanda. Vitu vimepanda. Yaani kama unakumbuka pira hili, pira ambalo linacheza sasa hivi la Simba, pira la kasi, determination, high intensity. Dakika 15 zile ambazo Simba anaweza kuhifadhi energy, kukulegeza alafu wakufunge. Almanusura Yanga apigwe hiyo.
Yanga hii.
Yeah!
Hii.
Ile iliyopigwa pasi kama unakumbuka ilikuwa ni penetration pass, ikakata line kati ya Baka pamoja na Dickson Job, ikamkuta Leonel Ateba. Ilikuwa ni dakika around dakika 5 kwenda 7.
Hivi unajua unavyoelezea Simba kwanza kacheza na nani? Alafu unaielezea yaani
Nisikilize vizuri. Yaani wewe shida yako leo unatakiwa unisikilize mimi naongea.
mimi nawakilisha mmoja wa comment atauliza swali hivi, Devi atauliza swali.
Kwamba Simba unaelezea Simba anacheza na nani? Okay fine. Mimi kwanza najaribu kuambia. Nataka kwanza uelewe kitu.
Ubora wa Simba.
Kwanza nataka uweke vitu kichwani. Pira la Raja Casablanca dakika 15 za kwanza, kwanza Simba anakutafuta. Anatamani dakika 5 au amekufunga. Ndio maana nikakupa leo Simba leo amefunga goli dakika 5. Nikakupa mfano Yanga alicheza na Simba, hajacheza na Simba. Dakika ya 5 Yanga alikosokoswa. Diarra akafanya nini? Kwa nini dakika kile ikifika dakika 5 hadi ya 7 Simba anataka goli? Kwa nini? Ni kwa sababu wanajua kwamba akikuzuzua, akikupasua pale utachanganyikiwa. Ukishachanganyikiwa ndo wanakuja tena kama nyuki. Lakini Yanga wakamwambia okay fine, wachezaji wote walishapoteana, lakini akabaki pale fantastic Djigui Diarra akafanya save moja ya maana sana. Na ile save aliyoifanya ndio ile aliyowafanya Yanga wakawa safe, kwa sababu mwisho wa siku Yanga akapelekana dakika za jioni wanajifunga Simba, sio?
Offside.
Lakini pira la Raja limelipa. Pira la Raja limeanza kulipa kwa sababu dakika 15 za kwanza watu wanataka kufunge, 5 wanakufunga na maisha yanaendelea. Tukija kwenye general performance ya mchezaji mmoja mmoja, tumi leo nimeangalia zaidi aina ya uchezaji wa Simba katika eneo la kiungo. Fabrice Ngoma amecheza na Okejepha. To me Fabrice hadeserve kuwa captain wa klabu ya Simba, yani kupewa usinga. Simba leo Fadlu leo alikuwa anakosea mpira. Kapombe yuko ndani na sisi tunafahamu Kapombe, ukimwacha Zimbwe Kapombe ndo mkongwe na ndo mzoefu na ndo amedeserve kuvaa usinga kwa sababu uwezo wake wa uwanjani, jasho analolimwaga, maelekezo anayotoa, yeye ndio captain mle ndani. Fabrice amepoteza mipira mingi sana leo. Yaani unaona kabisa ni wazi Fabrice Ngoma kuna wakati anakuwa mzito wa kufanya maamuzi, anapigiwa pasi, haoni, anapiga pasi, apoteza sana, loose balls zilikuwa nyingi, lakini mwisho wa siku he need to improve. Yaani Fabrice Ngoma katika nafasi yake alionayo ambaye amepewa anachunguzwa.
Umri bwana.
Anayechunguzwa. Kama Fabrice Ngoma ataendelea kucheza vile, oya Debora atacheza sana.
Umri.
Debora Fernandes Mavambo atacheza sana ile nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma.
Mtu sana.
Debora Fernandes Mavambo, one of the best player.
Moja ya sajili ambayo Simba hajaliwa.
Wao wazungu wanasema one of the best signing kwa Simba kwa msimu huu.
Hajaliwa pale.
Hamna
Aidha awe try again au magori. Pale hawajala hela.
hawajala hela.
Niamini mimi.
Kuna sajili ambao wamekula hela.
Hiyo unasema wewe.
Ngoja basi, kuna sajili sema wamekula hela.
Hiyo unasema wewe.
Mukwala, wamekula hela Mukwala au hawajala?
Hapo nani magori au try again.
Ule Mukwala kama kuna kiatu, kuna mtu amechukua kiatu cha Mukwala akirudishe.
Kiatu gani uweze mwisho bwana? Kiatu gani?
So uwezo wa Mukwala, ukitaka kujua Mukwala ni mchezaji mzuri, hebu angalia calculations zake anazofanya nje ya 18. Acceleration zake, namna ambavyo ana overlap. Anashuka chini yule, anamwaga nishati, anapanda juu, yani anajua kushambulia box la mpinzani.
Wakina Dube hao.
Nisikilize vizuri, mimi naongea sasa hivi bwana.
Wakina Dube hao.
Sio wewe sasa huyo. Ni mimi ndo naongea vitu vizito.
Wakina Dube hao.
Yaani huyo ana nini?
Ah, shughuli. Akina Dube.
Weka mic watu wakusikie, weka mic watu wakusikie. Mukwala ana nini? Ana shughuli.
Hiyo
Oya, Beni anasema Mukwala ana shughuli ndugu zangu.
unachonganisha.
Yaani mimi ninachomaanisha ni kwamba mchezaji mzuri au mshambuliaji mzuri ni yule ambaye anaweza akafanya doria kwenye eneo la mpinzani kila wakati. Issue anayekosa moja iko wazi. Unajua ukiwa unaongea mpira usitetie chumvi kama wewe. Yule Mukwala anachokikosa ni accuracy, usahihi wa kufunga tu.
Nani ampe?
Amepata nafasi leo, kapata nafasi nyingi sana.
Usahihi nani ampe?
Of course, nafasi nyingi sana zimefika na yeye mwenyewe alikuwa anatengeneza. Chasambi alikuwa anapambana anafikisha mipira, si ndio? Okay, Jeff alikuwa anapiga mipira inafika, Aweso alikuwa anapiga pasi, Shomari. Lakini mwisho wa siku yeye angalia nafasi ngapi? Yeye na goalkeeper leo Jonathan Nahimana yuko hoi. Kwanza goalkeeper ana kitambi, Nahimana ana kitambi pale. Ilikuwa unamchomeka tu unamweka. Sasa mwisho wa siku yeye one against one anakosa. Watu wameshanyanyuka go, jamaa huyo. Wenzangu mimi natangaza mpira, nishatangaza goli sasa hiyo. Go go go, namna gani pale? Ndio yale anafanya Mukwala. Anafanyaje pale? Hivyo. Sasa mwisho wa siku Mukwala he need to improve. Yani kama hata kuwa na usahihi, accuracy katika upigaji wake katika eneo la mwisho, kama hata kuwa na utulivu, calmness katika eneo la mwisho, naona dirisha dogo linaendelea kumuita kwa sababu ni striker ambaye alitegemewa na leo amepewa nafasi dakika nyingi, ngoja nikupe itakusaidia mbele ya safari.
Ufupi tu.
Kwamba dakika alizopewa nyingi ni kocha anamchakata. Amepewa mtego.
Piga mahesabu. Piga mahesabu.
Ng'ombe akiwa anauzwa huwa analishwa wiki moja.
Kabla.
Analishwa majani ya kutosha, maji nini, anazingatiwa huyo ng'ombe ili auzwe mnadani, apigwe mnada. Ng'ombe wa 500,000 anaenda kuuzwa milioni kwa sababu amelishwa vizuri. Sasa Mukwala ndio kama ng'ombe anataka kuuzwa. Mukwala sasa hivi analishwa, anapewa malisho ya kutosha dakika 70, 80.
Watu hata kila
Lengo kocha hataki lawama. Nimekupa nafasi bwana, au vipi bwana? Ngoja nionyeshe, mimi nataka nipate mtu ambaye atakuja kusaidiana sasa na huyu mchezaji alioletwa Elie Mpanzu Kibisawala. Waje wafunge magoli. Mbaya zaidi wachezaji wa Simba wanakosea kitu kimoja. Eneo la ushambuliaji ndio eneo ambalo kocha analijua vizuri kuliko maeneo yote. Alikuwa top scorer wa ligi ya Afrika Kusini, alikuwa anafunga sana magoli Fadlu Davids. Pita kwenye video zake. Sasa akiona striker anafika eneo la mwisho anapiga mnazi, anatungua mnazi au anakosa magoli, anampigia hesabu huyu dirisha dogo bwana Mo. Kwenye ripoti yangu naomba niongezee mtu fulani, toa huyu hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye mwenyewe yuko sokoni, ajiangalie. Kuna sokoni alafu kuna kuachwa. Kwa hiyo kuna vitu viwili. Mwisho kabisa, mabao ya Simba leo superb sana, amefunga Kapombe, akafunga Yancha Lea Hua, goli kali sana, amepiga mpira lakini mwisho wa siku Debora Fernandes Mavambo, pasi ya Ateba, Simba wale pale. Hii Simba unaweza ukaona kwamba timu yoyote inayokuja ikisinzia iko siku inakula saba. Mfano hawa Namungo leo walikuwa wanaweza kala 7, 8, lakini wamejikaza tu na makosa waliyofanya kina nani?
jikaza.
Kina Mukwala. Lakini mwisho wa siku Mutale hajaonyesha hata nusu ya performance yake aliyosajiliwa kutokea Power Dynamo. Mutale he need to improve. Yaani kama Mutale anataka kucheza pale Simba, mimi ninavyomuona ana maisha magumu muda sio mrefu. Alafu kocha ndio aliyomwamini wa kwanza kuliko wachezaji wote. Angalia Chasambi alivyoingia sasa. Chasambi si afungi, lakini Chasambi ana cover distance kubwa sana, work rate yake. Akiwa hana mpira Chasambi anakuwa hatari. Ushawahi kuwa unafahamu Nyigu? Unafahamu Nyigu?
Sasa lazima wako unaekea maiki.
Nyigu sasa ujiitikii vizuri.
Nyigu kuna aina mbili. Kuna kiuno nyigu, afu kuna nyigu mdudu.
Sasa ule Nyigu mdondoo, Nyigu wa kiuno, Nyigu mdondoo, Chasambi ni ule Nyigu ambaye kondefu, ambaye akikupiga akiusema goli unavimba.
Kuna enjo nyigu.
Chasambi akipoteza mpira anakuja kuchukua mpira wake anaurudisha kwenye njia. Hakuna mchezaji mwenye determination kama huyo. Yeye pamoja na Kibu Dennis ndio wachezaji ambao wana energy kubwa, work rate kubwa ya upambanaji uwanjani. Chasambi hafungi lakini anaongeza idadi ya wachezaji katika eneo la ukabaji, anaongeza idadi katika eneo la ushambuliaji. So to me, Simba ina wachezaji wa kuamua matokeo kila pahala. Kwa hiyo kushinda mechi zao ndio lugha ambayo inatakiwa kuwa. Wasitazame mpinzani wake anafanyaje, anashindaje mechi zake, wao waangalie mechi zao kwa sasa, sababu wameshaondoka kwa mpinzani ambao walishindwa kumfunga, si ndio? Sasa wao watengeneze timu yao, wapambane na wale wanaokutana nao mbele yao ili wakae mezani baada ya msimu wakaangalie pointi walizonazo.
Sawa, huo ni uchambuzi jadidi kabisa ambao leo Simba Sports Club wameondoka na alama 3 na magoli 3. Tunamaliza sasa na Dar es Salaam Young Africa ambao wao sasa wanacheza hapo kesho. Lakini mimi na kitu kimoja nachagiza jamani. Ukiniwekea Mukwala, ukiniwekea Fred, ukiniwekea na Dube, mimi naondoka na Fred funga funga. Hatari sana huyo mtu. Bwana, kesho Yanga anacheza. Nini comment yako baada ya ushindi wa leo wa Simba Sports Club?
Yaani hiyo ya kwako hiyo. Na usiikate, baki hapo hapo.
Bwana.
Kwamba ukiletewa Mukwala na nani? Na Fred, uone na Fred.
Hiyo wewe. Kwa hiyo wewe umesema ukiletewa Mukwala?
Hiyo usiikate, hiyo ya kwako hiyo kaka. Itakusaidia bila safari. Umeongea mwenyewe, mimi usijihusishe hiyo vitu.
Sawa,
Hiyo vita sipo hiyo. Leo sitaki kutukana leo, mimi my heart is very clean.
wewe si uliniambia nyuma mic.
My heart is very clean leo sitaki kutukana.
Uliniambia.
Leo nataka comment nzuri bana. Suitable comments nataka kuona pale chini. You know what I'm saying?
Sasa Yanga, mimi nishatoka kwa sipo huko.
Sawa, Yanga anacheza baada ya mechi ya mwisho kuweza kuondoka na alama 3 dhidi ya Mtani.
Yanga rekodi yake katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta pale ni nzuri, lakini sio nzuri sana. Yanga ilifika hatua ya fainali ya Confederation Cup dhidi ya Coastal Union na Mangush wa Gosi wa Ndima. Young Africans wakatoka sare ya 3-3 wakaenda kwenye mikwaju ya penalti. Na ilikuwa ni mechi ngumu sana. Yanga ina Mayele, ina Diarra, ina watu
Imekamilika.
kweli kweli. Abdul Seman Sopu for the first time ndo ana nyota yake inang'aa akiwa mechi yake dhidi ya Young Africans. Alipiga hat-trick pale, ndo Azam akamuona akamrudisha pale Chamazi, sio? Kwa hiyo wanacheza na Coastal Union ambayo ilianza kuchechemea msimu huu, of course, iko wazi. Coastal paka wakamfukuza kocha wao David Ouma mara baada ya kufungwa na Bravo de Maquis kwenye michuano ile ya Confederation. Lakini mara baada ya Coastal kuanza kujipata sasa hivi chini ya kocha wao Joseph Lazaro Mkongwe, Coastal imeanza kurejea kwenye ubora. Piga Kagera Sugar, wanashinda mechi zao. Dhidi ya Simba wanatoka sare ya 2-2, tena wanapiga mpira mkubwa tu, unaona wanajua kufanya counter attack, low block alafu counter attack za hatari sana. Kina mtu kama Ernest Malonga, lakini pia kuna mtu anaitwa Abdalla Hassan, lakini pia kuna Mbaraka Yusuf Abed na wengine wengi wana huo uwezo. Lakini ukiangalia kuna Gerson Gwalala miongoni mwa wachezaji bora sana tishio, anaweza akafanya maajabu. Lakini kuna Charles Simfuko na wengine wengi. Lakini sasa njoo sasa kwa Yanga. Yanga hii kaka, haijalishi una wachezaji wa aina gani, haijalishi unacheza wapi, Yanga inakupa dozi kadiri ambavyo unakuja. Yaani vile ambavyo unakuja ndivyo ambavyo Yanga inakupokea. Ukija na high pressing tight marking, wao wanakuambia okay fine.
Kam kam.
Wao wanasema okay calm down au njoo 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 njoo. Hao ndio Yanga Afrika. Mbaya zaidi, hii ni habari ambayo inabidi watu waipate. Wengine hawajaipata popote. Sasa kaipata kupitia Mfalme wa Soka na Ben TV Media. Yanga wanaenda kumkosa Djigui Diarra.
Diarra.
Yes, kwenye hiyo mechi ya kesho. Sauti inatoka hiyo.
Haya inatoka.
Yanga they are going to miss Djigui Diarra tomorrow. Naongea na kimombo pia. Hapo unakuja nielewa.
Yanga.
They are going to miss Djigui Diarra, screen protector.
Djigui Diarra.
Diarra na kadi tatu za njano. Kikanuni hauruhusiwi kucheza mchezo mmoja. Sasa mchezo mmoja umedondokea kwa Coastal Union, Mangush, Goso Ndima. Sasa issue ni moja. Unapomkosa Diarra, haujawapa nafasi wachezaji wako ulionao hata siku moja kwenye mechi nyepesi au mechi ngumu. What do you expect?
Ndio linakuja swala la pale sasa kuwa yaone.
Kuwa yaone ndio hiyo, kwa sababu ana Abutwalib Mshery, ana magolikipa wao wawili sasa hivi, Abutwalib Mshery pamoja na Komeni Abubakar. Komeni ambaye ameshapata nafasi kucheza Geita Gold, amecheza pale Black Stars, kwa maana Singida ile Big Stars, unaelewa. Sasa kesho kocha sasa anaumiza kichwa sasa hizi. Katika watu ambao kocha waga anaumiza kichwa ni Gamondi. Kwanza wachezaji wake wako kwenye timu ya taifa. Aziz Ki sasa hivi Aziz Ki ndo waga anamuumiza kichwa. Sasa sawa eh? Kwa sababu wachezaji wengi wa kimataifa ni kina nani? Azizi na Aucho pamoja na Diarra. Lakini achana na Aziz Ki na Aucho, mchezaji anayemuumiza sana kichwa Miguel Gamondi ni Diarra.
Sababu inawezekana siku ile tu katoka airport.
Ukacheza? Seriously?
Alafu kaenda kusave.
Kwanza hiyo inakuwafanya hata magolikipa wengine kujihisi wao sio kitu tena kikosini.
Yeah.
They're nothing. They're nothing. Sababu mtu anatoka airport, mazoezi anafanyia kwenye gari wakati anatoka airport kuja pale warm up. Viti vinalazwa inabidi ajog. Ali kama alikuwa anatuambia hivi, kama amedangaa atajua mwenyewe. Lakini anakuambia wana Diarra alikuwa anafanya mazoezi yake ya kufanya warm up kwenye gari, ametoka airport amechelewa late. Yaani mtu ametoka airport muda ule saa 9 yuko pale, alafu saa 11 kuna mechi. Imagine. Hajafanya warm up na ameingia uwanjani akacheza. Kwa nini kocha anamwamini Diarra? Kuna somo hapa ambapo nataka niwape. Diarra sio kipa. Diarra sio goalkeeper ndugu zangu. Diarra ni mchezaji wa ndani. Yaani Diarra timu ikiwa na mpira na yeye pia anajumuika kwenda kucheza mpira. You understand? Diarra hakai asubirie watu walete mpira. Diarra anafuata mpira ulipo. Yeye ndo director wa movie. Bana movie hii inatakiwa ukashuti Tandale kwa Mtogole, Tandale kwa Tumbo, Mabatini kidogo, Kijitonyama, Mwananyamala, Bunju, Tegeta, Tabata, sio elewa? Ndio Diarra huyo sasa. Akipata mpira Diarra, yeye ndo ana face ile convoy lote la Yanga Afrika, li convoy. Kwa maana li convoy sasa ndo wachezaji walioko mbele. Sasa anapoliface ile convoy anaanza chini. Kwa nini anaanzia na mabeki wake? Ni sweeper yule. Build up anaanzia chini, miguu yake iko imara sana, superb. Kwa maana miguu yake yule mwamba, footwork yake ni nzuri. Anaanza na Job au Baka.
Baka ndo anatawanya ile mipira. Either ampe Aucho au ampe Mudathiri ya basi, au atawanye ampe Yao Kouassi ambaye ameshapanda wakati huo pamoja na Shadrack Isaac Boka. Sasa wapinzani kwa maana opponent wao wanakuwa tayari wako disorganized kabisa, kwa maana sasa mipango yao inaanza kuharibika. Mipango ya wapinzani wage inaharibikia kwa Diarra. Kumbe ulikuwa hujui hiyo kitu.
Ndio tunawaambia.
Kumbe ulikuwa ufahamu hiyo kitu. Yaani mipango ya wapinzani opponent inaanza kuharibikia kwenye miguu ya Diarra na ubongo wa Diarra.
Tunawaambia.
Kwa sababu Diarra yeye akidaka mpira huwa hatupi. Eti boom arushe manati, yeye build hapo anaanzia chini pale pale kwa Baka, Job, Aucho, Muda. Alafu wao sasa ndo wanatawanyika. Wale wapinzani sasa ukule wanashikana mashati, ndo inamkuta Aziki, mara Pacome, mara Max, mara watu wanafungwa.
Kwa hiyo Diarra sio kama Spider.
Diarra of Spider ana vitu, lakini Spider sasa yeye naye alichemka kwa sababu alijishushia heshima. Ukishajivunjia watu wanakuona sasa wewe ni meyusho. Saa yote unaweza ukafungwa. Diarra alifungwa moja hajarudia. Spider alizingua dhidi ya Costa kama akaja afungwa na Yanga, uzembe wake, si ndio? Diarra alijaribiwa na Seif Abdalla Karia, alimjaribu mtungua mbali hadi leo hajawahi kufanya yale makosa.
Sasa tena.
Kwa hiyo sasa hivi Diarra kukosekana kwake kunawafanya Yanga kesho kupitia kipindi kigumu, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi Diarra alikosekana kwenye mechi dhidi ya CR Belouizdad, akapangwa Metacha Boniface Mnata hiyo Algeria hiyo babangu.
Ilikuwa sio poa.
Chuma tatu Metacha anafungwa na Yanga walikuwa wanashambuliwa kweli kweli, kwa sababu build up yake haikuwa nzuri, kwa maana hata yeye alikuwa anapiga tu bup.
Kama kasimama.
Sasa ukipiga ile moja kwa moja watu wanakuwini vizuri. Mfano okay, anataka kuutanguliza mpira kipindi kile Metacha, si ndio? Alafu hapa yuko labda Mayele. Tayari watu washamsoma, wakati mpira unakuja watu wawili wamefika, wanaweka mili, watu warefu wanamaliza. Sasa Diarra anakuvuruga kisaikolojia pale pale chini pap pap. Yaani inapigwa mpira fulani hivi draft. Baka, Job, Aucho, Muda. Wanatanua sasa watu, Pacome anatanua, Max anatanua. Alafu pale Aziz Ki anabaki pale kati, juu ndo anabaki Dube. Oya, hilo pira linapigwa pira sambusa, unachanganyikiwa. Sasa hayupo kesho. Hayupo kesho na wanacheza na Coastal Union ambao Coast hao wana historia na Yanga Afrika. Na Coastal sio wabaya, Coastal wanajua kucheza mpira, sema ndo kuna upepo mbaya ulikuwa unapita. Sasa wanacheza wachezaji ambao hawakupewa nafasi ya kucheza ndani ya Young Africans. Hadi mtu anatoka airport eti amesafiri anakuja kupewa nafasi, na kuna watu pale, kuna Twaibu Msheri pamoja na ule mwenzake nani?
Mshele angeweza kusema.
Komena Abubakar. Kwani Komena alishakutana na Simba akiwa Geita Gold, mbona alifanya saves nyingi tu. Sasa kocha kutokuamini wachezaji alionao inaenda kumkosti. Kama kesho akishinda ni ewala. Yaani kesho Yanga akishinda, Gamondi atafurahi sana, kwa sababu hata sasa hivi ukimuuliza pressure yake iko juu, kwa sababu anajua kumkosa Diarra uwanjani unamkosa kocha, kwa sababu Diarra akiwa uwanjani sio tu mchezaji, anakuwa zaidi ya kocha. Yeye ndo anaorganize mipango yote pale, nani apate mipira, mipira iendeje na mambo kama hayo. Pressure ishushwe wapi, timu tukizidiwa analala vipi, anajua. Sasa kingine cha mwisho ni kwamba Yanga hata ikiwa na hata golini angesimama kesho Jimmy Kindoki au Alikamwe au Privadinho, Yanga angeshinda. Kwa nini naongea maneno? Yanga ana mbinu nyingi sana ndani na nje ya uwanja.
Bwana, Yanga ana mbinu nyingi sana ndani na nje ya uwanja. Tumeishia hapo. Kesho nayo ni siku tutakuja kueleza zaidi kwamba ndani na nje ya uwanja kuna mipango gani.
Amenyima utamu. Amenyima utamu bana.
Hiyo utamu utaupata kesho. Acha hivi hivi, najua utaelekea wapi, lakini acha tukujuze kwamba kesho nayo ni siku nzuri sana ya kuendelea kutufuatilia kwa uzuri kabisa.
Ameninyima utamu huyu.
Inatosha, inatosha.
Hamna noma.
Bwana, usisahau tu kusubscribe kuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuweza kupata update zetu mbalimbali. Naitwa Ben TV pamoja na mfalme wa soka David Pasco Friji Bov. I'm say out. Bye bye.